Ikawa ikaonekana hili jambo la kipuuzi, lakini kulichukuliwa muda, sikumbuki ni muda gani, lakini hakikujibiwa haraka, lakini kulikuwa na shinikizo. Sasa shekhe, vipi? Manake kuna shubha nyingi nyingi sana huko. Sasa vipi? Tukaambiwa kutakuwa na muhadhara wa majibu. Wapi? Mtimkavu, Makorora. Sasa zikatumika njia za Kikureshi. Njia za Kikureshi vipi? Mtume alipokuja na risala ya Qur'an, walipogundua kwamba huyu mtu amekuja na haki, qawlan thaqila, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, walijua hili neno la Qur'an ni zito. Sasa tutumie mbinu ya kufanya hii risala yenyewe iwe mambudhu, inatupiliwa mbali, na huyu mwenye kuileta naye awe mambudhu, adharaulike. Kwa hiyo yaliyomo ndani ya Qur'ani akaambiwa ni ushairi. Unaona? Sasa ukishasema ushairi si maneno ya Mungu, kuna mtu atayatukuza. Na huyu aliyeleta tumsambike majina ambayo atafanya awe ni mtu, yani watu wanamkimbia. Ndio utakuta aya za Qur'ani zinataja hasa yale majina mabaya baya aliyokuwa akiambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa sahiri, majununi, kwenye sira bwana mufarriqul jamaa, sijui ni yeye mwenyewe ni mshairi, majina mengi mabaya baya, ili ilikuwa kuwafanya watu wasielekee katika kuisoma Qur'ani, wasielekee katika bali ni kuwafukuza watu. Wakiwakuta watu wamekaa vigingigingi wanazungumzia aliyokuja nayo Bwana Muhammadi, wamshu, kimbieni, msikae mkasikiliza maneno, kwa sababu mkiyasikiliza mtageuka hivi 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 hivi. Ndio ile lugha ya Kikureshi iliyotumika pale Mtinkavu. Kwanza kumdhalilisha yule ambaye amekiandika kitabu ili aonekane si lolote chochote, kwa majina mabaya maovu kabisa. Jamani, kihistoria, huyu mwizi kaiba milioni 200, sijui huyu kafanyaje, yale majina mengine ambayo wala hatutaki kuyakariri hapa, na nyinyi mmeyasikia. Na hiki kitabu wala si kitabu hiki, ni kijarida cha udaku. Unaona? Na kweli, kwa sababu watu wamejengwa na Sheikh Nena. Wallahi kuna watu mpaka leo ndani ya mtandao wanasema wala hatuwezi kukisoma kijarida cha udaku, hakina habari. Kwa nini? Wamejengwa na kauli ya Sheikh Nena ya kisufi, maneno ya Sheikh ndio hayo hayo kama wahi. Tangu hapo walishajenga fikra ya mwanzo kwamba huyo shekhe mkuu wao Sheikh Rabi al-Madkhali maneno yake kama wahi, waliwahi kuyasema haya, na mtu akayatetea mpaka akaitwa na kaka mtu akajifanya amefanya taraju, lakini alikuwa anasema kwa imani na itikadi kwamba maneno ya Sheikh Rabi kama wahi. Kwa hiyo sasa vijana walipoambiwa jarida la udaku, ndio kazi hiyo sasa. Mimi niko kwenye mitandao, ukiteremsha hoja ambao kwanza tuambie shilingi milioni 200 umezipeleka wapi? Yaani mtu kaishiwa kabisa hana, sasa amua kurudisha. Nani atasoma kirudi cha udaku hicho? We mzee kwisha wewe, watu wote wameshughulishwa, wewe umeingia kwenye mitandao, watafuta nini humu? Naambia jamani, twatekeleza maagizo ya mashekhe wetu wa kisalafi. Sheikh Al-Uthaymeen anasema izhamu ahla al-batili fil internet, pambaneni na watu wa batili kwenye interneti. Ndio, lakini wewe mzee watafuta nini? Shekhe hakubagua, na dawa haina uzee wala ujana. Mimi na uzee wangu nikiondoka hapa, nyinyi vijana mtalelewa na nani? Nyinyi mna utovu wa adabu. Sasa sisi tunawatengeneza, ndio maana tumo humu ndani. Matusi, wale ambao wananifollow mimi au nimewaadi wanaona jinsi yale matusi yanavyotukanwa kila siku, lakini nawaambia lete jipya, maanake hayo makongwe nimetukanwa makubwa zaidi kuliko haya. Mzee shupavu jeuri huyu mzee huyu unaona.
Sasa almuhimu mimi ninachotaka kusema, hiki kimejiwa na shekhe wao Mufti wa Pongwe, na akaja kijana Mbwana Abdi ambaye mimi ni mwanafunzi wangu, alikuwa mwanafunzi wangu. Baadaye na chuki chuki zake akaondoka. Kipindi hicho bado hajakuja Mafuta, akahama akaenda Boraska akasoma. Kumbe ana mambo mengi kayafugafuga katika moyo wake. Sasa ameona eti naye ajaribu kujibu kila, akafanya mihadhara, nakumbuka ilikuwa siku tatu. Katika humu ndani kazungumza maneno mengi ya uongo, ili nini? Watu wasiendelee kukisoma, wanisikilize. Katika maneno ambayo ameyasema ya uongo, mimi kazi yangu kufukuza mashekhe, mpaka Shekhe Bafadhili naibu wake kamfukuza. Unaona? Haya, sijui huyu kazi yake, maneno mengi ambayo amezungumza ya kashfa ambayo hayana hoja ya kisayansi ya kielimu. Nimemjibu baadhi ya klipu ambayo nitaendelea, nimesema nitafanya pole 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 kwa sababu na mambo mengi na majukumu mengi. Katika niliyojibu namwambia, wewe ni mtu wa Tanga, kwenu Pangani, lakini unaishi hapa. Sheikh Bafadhili yupo hapa, na wewe watu wa Tanga unawajua. Hivi umeshindwa hata kufanya utafiti mdogo kuonekana kujua huyu Sheikh Bafadhili yuko wapi? Sheikh Bafadhili ni mwalimu, Sheikh Salim Bafadhili mwalimu katika Mahadi Imam Shafi, bali ni kiongozi wa ngazi ya juu wa taasisi ya Ansari, ni mdhamini katika katiba yetu. Uongozi wa juu wa taasisi ni wadhamini, yeye ni mdhamini, na yeye anaonekana akitoa mihadhara barabara 6 hapa 19, ni jambo ambalo liko wazi. Sasa wewe ukisema nimemfukuza, nimemfukuza, lengo ilikuwa kwamba huyu bwana kazi yake ni kufukuza fukuza watu wasomi, abaki yeye tu ni mtu wa maslahi. Na kweli wamewajenga wale vijana, kwa sababu shekhe wao Mufti wa Pongwe kawaambia yule ni mjasiriamali tu, mtu wa pesa tu. Kawajenga vijana kwamba eti mali zote zilizo katika taasisi hizi, ada za watoto zote zaingia kwangu mimi na familia yangu. Wewe mtu umeishi Tanga, umeshindwa kufanya utafiti, na hili ndio jambo kubwa kabisa walilolikosa hawa ndugu zetu vijana wanaojiita masalafi. Mimi naita salafi uchwara hawa majadida, kwa sababu somo la bahthi ilmi hawana kabisa. Kwa nini? Kwa ile sera ya Sheikh Al-Nani, ile bahthi ilmi hawana kabisa, na kwa sababu wamejengwa kwamba yule usimsikilize, huyu ndio kumsikiliza, ndio wanakosa sasa mambo mengi sana. Mambo mengi wamekuwa wanasikiliza maneno upande mmoja, maneno ya pili hawajasikiliza. Sasa wewe ukianukuu ukiyapeleka tu, angalia kazi yake kutoka na mashekhe. Mara nyingine hata neno moja sijatia, nimefanya tarjama tu. Mara nyingine angalia, hajui hata kufasiri. Haya, vijana wengine wanaambia hebu tufasiri wewe ilikuwa sahihi, tuletee, hamna kitu. Unaona? Sasa leo nataka kuambia huyu Mbwana Abdi alipoponyokwa, mwisho wa muhadhara wake asema kwa ghadhabu na hasira kabisa, kwanza ameniombea au amezungumza matarajio mabaya dhidi yangu. Anasema huyu hawezi kufaulu duniani wala akhira, na kama atafaulu labda duniani, lakini akhira ngo hawezi kupata. Haya ndio manhaji ya Ahlus Sunna hiyo, manhaji ya salafi hiyo, kumwambia ndugu yako katika imani aliyetamka la ilaha illallah kwamba wewe humtarajii kwa madhambi gani makubwa ndio yafanya mimi. Watu neno la ilaha illallah ukilizungumza katika moyo wako unaingia peponi juu ya madhambi yako makubwa yaliyokuwa, mweza ukajiadhibiwa mwisho wa toleo. Haya, mimi nina dhambi gani kubwa? Na ukichunguza maneno yao hata siku moja hawajanitia kasoro kwenye tauhidi, kwamba yule ana mambo fulani ya ushirikina, hata siku moja. Siku zote ugomvi wetu ni masala ya ijtihadi za wanachuoni, wao wameyageuza, wamejilazimisha kwamba eti hiyo ndio manhaji. Yeyote aliyekwenda kinyume na wao basi huyo red card. Sasa leo Ndugu yetu Sheikh Muhammad katika hiki kitabu kadokoa dondoo moja tu, na yeye mwenyewe anasema leo masaa mawili, lakini hii dondoo hii tungeizungumza masiku. Na ukweli ni kwamba mimi nimefupisha, zana ziko nyingi mno za kuweka wazi. Nilitia azma ya kuweka nambari 2, lakini nikasema ngoja nione majibu yake huyu bwana aliyedai kwamba hii kitabu atakijibu siku mbili tu, siku mbili, bali nishakijibu, bado uchapishaji tu, unaona, nishakijibu hiki kitabu. Ukiuliza lakini simejibiwa pale Mti Mkavu. Mti Mkavu jambo kubwa lilojibiwa kwamba wewe umetukana mashekhe waliopewa tazkia, mashekhe wakubwa, Shekhe Bimbazi Kamzaki, Shekhe Madkhali, Shekhe nani hii bin Uthaymeen, mwenyewe Shekhe Madkhali alipokwenda Unaiza kule akasema huyu ndio salafi wa kweli kabisa. Hawajui manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa ya salafi juu ya tazkiyati za wanachuoni. Tazkia wanakubaliana wachuoni Ahlus Sunna haimpelekei mwenye kupewa tazkia au sifa kwamba aendelee kubaki na sifa zile milele. Kwa maana nyingine eti ni maasum, amelindwa kutokana na kosa, kwa kauli za wanachuoni. Bali mwenyewe Sheikh al-Madkhali kaelezea kuhusu tazkia kwamba anaweza akawa imamu mkubwa akampa tazkia fulani, lakini wakaja wanafunzi wake wakaja wakasoma habari za yule mtu aliyepewa tazkia, wakaja gundua na dosari moja moja mbili tatu, wakamfanyia jarhi, ikawa tazkia ile imevunjika. Akatoa mfano Sheikh al-Madkhali katoa mfano wanachuoni wa maimamu wawili wakubwa, mmoja Imam Ahmad na mwingine ni Imam Shafi'i. Asema maimamu hao wamewazaki baadhi ya watu, lakini wamekuja wanafunzi wao wamesema na dosari moja mbili tatu. Kwa nini wanasema wanachuoni Ahlus-Sunna tazkia inajengwa binaan ala dhahir? Tazkia inajengwa kwa mujibu wa yule mtu anavyoonekana wakati ule, na hii haimpelekei mtu kuwa amuona mtu vile anavyomuona akawa ajua na undani wake. Haimpelekei. Sheikh katoa mfano, Sheikh Madkhali katika fatwa yake hiyo kwamba mimi binafsi naweza nikawa ananijia mtu kijana salafi, swala zake, funga zake na nini, lakini baadaye nakuja kubainika kwamba sasa katika watu waliopewa tazkia wakubwa sana na mashekhe wengi kuwepo na Sheikh Madkhali ni Sheikh Al-Hajuri, Yahya Al-Hajuri, inafahamika. Mufti wa Pongwe walipokuja wanafunzi wa Sheikh Al-Hajuri, yeye ndio waliwapokea, kawatembeza kila mahali. Yeye mwenyewe amewasifu, amemsifu Sheikh Yahya, ni mwanachuoni mkubwa sana. Wako watu wazima walihudhuria hapa. Wale wanafunzi waliporudi wakaandika kitabu 40 yauman fi Tanzania, wamemsifu sana Kasim Mafuta sana sana. Leo nenda kamuulize Mafuta juu ya hao watu waliokuja kumsifia na huyo Sheikh Al-Hajuri, je, bado ni salafi? Red card hizbi. Unaona? Na sio yeye tu, kule Saudia shekhe mkubwa alikuwa hivi na Shekhe Al-Madkhali Muhammad Al-Hadi, ambaye ndio yeye alitoa ile fatwa tumeiandika humu kwamba vipi utazuru Madina wewe usimzuru Shekhe Rabiul Madkhali, hasara kubwa umepata wewe. Leo kaulize anaangaliwa vipi na watu wa Pongwe na Shekhe Madkhali mwenyewe, huyo Muhammad Al-Hadi kisha pewa red card. Kwa hiyo tazkia haiwi kuwa ndiyo hoja. Kuna mambo mengi ambayo yamezungumzwa kwenye kitabu. Huyu Sheikh Al-Madkhali kazungumzwa na wanachuoni, lakini vijana hawaoni haya mengine. Kazungumzwa majina mabaya, mimi naogopa hata kuandika mengine, nitaambua mimi ndio nilotukana. Lakini katukana maneno mabaya sana, wengine wamemkufurisha bali ya bid'a. Lakini ile insafu aliyotuambia Sheikh, kuwa na uadilifu. Sisi hatusemi kwamba Madkhali ni jitu la bid'a.
Sio salafi. Sisi muda wetu wote twazungumzia haya makosa aliyofanya, wala sio sisi wanachuoni wakubwa ambao wana manzila kubwa kuliko yeye, walimu wake wamesema wazi, huyu alianza vizuri, lakini baadaye akafanya moja mbili tatu, imesababisha fitna kubwa ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Sheikh kataja hapa mwanachuoni kijana ambaye alifariki kwa ajali, kwa mwanachuoni mkubwa anaelezea ghuluu zilizofanywa na hawa watu, na akarejea kitabu cha Sheikh nani Al-Abbad. Unaona hii Rifqan Ahlus Sunna bi Ahlus Sunna ni kitabu ambacho kinaonekana ndio kimezungumza ukweli na insaf katika kuleta umoja wa kweli wa watu wa Sunna. Kwa hiyo hili jamaa, mimi ninachosema vijana hasa mkazane sana kwenye elimu ya kisheria. Hii ndio itakwenda kuwafungua macho kuona lipi la kweli na lipi la uongo, lipi la haki, lipi la batil. Halafu mjijengee taratibu au elimu ya bahth ilmi. Hii ni elimu tunaipata vyuo vikuu, lakini mkikaa na watu waliosoma wakawaelimisha njia ya kufanya bahthi za kielimu, mtakuwa mmejenga katika maarifa yenu kwamba si kila kitu cha okotwa. Lazima kila kitu unachokipata ukipate kwa uangalifu, na kimezungumzwa na nani, na je kina ukweli gani, kina dalili gani. Si maneno tu ya tuhuma tuhuma hivi, huyu hafai, huyu hafai. Kitu gani kimemtoa kwenye manhaji huyu? Mara nyingine kafanya bidaa moja, mwanachuoni wa kisalafi Sheikh Albani ana msemo wake mashuhuri, haiwezekani mtu salafi afanye bidaa moja ambaye ni mtu wa bidaa. Swala la kuhukumu mtu kuwa ni mtu wa bidaa, wanachuoni wa kisalafi wanasema ni jambo kubwa mno, si jambo jepesi. Mtu anaangaliwa maisha yake yote, je, manhaji yake yote ni ipi? Anazungumzia Qur'an na Sunna kwa ufahamu ume waliotangulia. Si masala ambayo nyinyi mnaona nyinyi kwamba ni mtu wa bid'a basi mkampachika jina la bid'a. Mara nyingine nyinyi mwafikiria ni bid'a wakati si bid'a hiyo. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu, kwa ujumla kwamba hasa vijana, elimu ndio itakuja kuokoa, na muwe na tabia ya udadisi. Kuna watu wamejitia mapamba kwenye masikio, wanangoja waambiwe, akili za kushikiwa. Lakini mimi kwa taarifa yenu, nimo kwenye mitandao, nimefungua grupu linaitwa Ghulatu Tabdi. Sitii maneno yangu, fatawa za wanachuoni, tarjama, klipu za Kiarabu kwa wanaosikiliza Kiarabu wanasikiliza, waone namna gani nchi dunia ilivyoharibiwa na kundi hili. Waone hakuna mahala ila pameingia fitna, kila mahala ukiangalia hakuna chochote. Mimi na mara nyingi nasema hawa vijana hawana lolote la ziada walokuja nalo. Vitabu wanavyosomesha ni hivyo hivyo tunavyosomesha sisi, wa mashekhe wao ni hao hao ambao sisi tuna maana wasa hawa mashekhe wetu. Nakumbuka nilipeleka klipu moja ya watu ambao wao wanamhesabu ni shekhe wao, nikaiweka pale, kazungumza jambo la bida. Kuna watu fulani wa Yemen kule ambao wanafanya bida za makaburi na nini, kazungumza vizuri. Sasa asema kwa nini ulete shekhe huyu, lete shekhe wako. Namwambia manhaji yetu sisi Ahlusunna tunaikubali haki hata itoke kwa Ibilisi. Oh, nyie mashekhe wenu maibilisi, basi kama ni hivyo. Naambia hii ni kauli za wanachuoni wakubwa. Nikaleta klipu ya Sheikh Al-Uthaymeen alipokuwa anafasiri hadithi ya Abu Huraira ile ambayo amekuja kumfundisha Ayatul Kursi. Katika istimbati za wanachuoni akiwepo Sheikh Al-Uthaymeen pamoja na mwanachuoni mkuu Ibn Hajar Al-Asqalani, kwamba unaweza ukachukua elimu hata kwa mtu ambaye ukweli japo ni kafiri. Ndio maana haja ya Sunna. Sasa wao wameshajenga mtu hata awe Aseme ukweli namna gani, maadamu ni hizbi, haifai kuchukua maneno kutoka kwake. Wakati tuna akwali nyingi za Sheikh Al-Madkhali kachukua kauli matamshi ya watu wa bid'a wa zamani kwenye vitabu vyake, bali na huyu shekhe ambaye anahesabiwa alikuwa ni katika viongozi wa Ikhwan Muslimina alikwenda akamsifu hasa na akafikia kusema kwamba huyu sasa kafikia kwenye manhaji ya nubuwa. Unaona, imefikia hatua akamsifu hivi. Sasa wewe ukinukuu kauli moja ya Shekhe Said Kutubi, kwanza haitwi shekhe, wanamkata jina hizbi khariji. Ukinukuu kauli moja tu ambayo ameizungumza jambo la haki na la ukweli, wana wewe hizbi. Mashekhe wote waliojaa wewe mchukua huyu. Mimi nina ushahidi mpaka mashekhe wakubwa, Shekhe Albani, Shekhe bin Baz wamenukuu baadhi ya akwali za Sheikh Said Kutubi kutoka Dhilal al-Quran, kitabu chake mashuhuri. Ndio maana ya insafu na uadilifu jamani. Kwa hiyo mimi nasema eti naambiwa nijibu maneno ya nani hii ya pale Mti Mkavu. Mimi nasema kitabu changu hakijajibiwa, lakini majawabu yangu yanakuja kwa minasaba kama hii. Tokea jambo najibu, lakini mimi nia yangu nataka wataje hizo shubuhati zao na rududi zote wazitie kwenye kitabu, halafu mimi nianze kuchambua. Mafuta aliwahi kuzungumza kwamba hiki kitabu kikisha kinyambua nyambua hiki kwisha hakina kazi. Aja nani Abu Khawla Mbwana Abdi asema hiki kitabu hasa hakijajibiwa mpaka sasa. Haya, na yeye akatoa muhadhara ambao mimi najigonga gonga baina ya maneno yangu mimi na huyu, aitaka kusanya maneno haya ndio zungumza na mimi nazungumza na hivi. Wewe umechukua maneno vipande wala kuyakamilisha, umekuja kuyagonganisha na huyu. Sasa kwani mimi na huyu tutakuwa tuwafikiana kila kitu? Ndio dini hiyo inavyosema. Hao maimamu wakubwa, kwa nini kunaambua kuna madhehebu ya Kishafii, kuna madhehebu ya Kihanafi, ya Kihambali, ya Kimaliki? Kwa nini? Si kwamba wamehtilafiana katika jambo moja. Swala mfano asiyeswali kwa uzembe, Imamu Ahmad asan kafiri, Imam Shafi asema ni mtu fasiki. Sasa utachukua maneno haya, sasa mbona anajigonga? Kujigonga ndio maana ya ikhtilafu, lakini wote katika duara la nini? La al-sunna wal jamaa. Haya masala ya ijtihadati jamani. Kwa hiyo hapa sitaki kuchukua muhadhara kwa nizungumze kwa uchache, lakini nimezungumza kwa upana kidogo. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-akhi atafanya ziara zake katika baadhi ya maeneo. Nimeletewa simu, jumbe mbalimbali, shekhe, mbona mkutupangia huku, mbona mkutupangia huku? Lakini sisi tushakubaliana naye shekhe hatotutupa muda mrefu, atakuja mara kwa mara. Na ameniambia leo kwamba anajitabu aandika sherehe ya kijitabu hiki cha kurasa 46. Kanionyesha, kaambia hebu nitolee kopya saa ngoja bado, lakini nimekuta jitabu kubwa kabisa. Unaona, yani ni jibomu kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu amekwenda kutia nyama ya yale ambayo mimi nimeyazungumza. Na haya maneno nimeyazungumza mimi, nina tabia, sizungumzi kitu ambacho sina hakika nacho. Nazungumza kitu na hakika, ambacho kikiandika najua hiki, mtu akinihoji najua nitamwambia kwanza nimekitoa hapa, halafu kuna kingine kiko hapa hapa hapa. Unaona? Kwa sababu hatupendi kuzungumza vitu vya majungu, vitu vya propaganda. Hujawahi kusikia nimemtuhumu mtu mimi mwizi wala nani, sina hiyo tabia kabisa. Hatukulelewa katika tabia ya kuwatukana watu shakhsia zao, hatuna hiyo. Twaambiwa tumetukana mashehe, ukiwaambia ni tusi gani hilo ambalo limetukana, hamna. Oh, wewe umemwita salafi ya jadida, si tusi hilo. Ala, jamani, huu muhadhara wa leo shekhe alikuwa azungumzia kundi la miaka gani? Si la sasa, si masala ya Kiarabu tu, ni kundi jipya, ni masalafi wamekuja na mfumo mpya. Mfumo ule wa zamani aliozungumza kwenye nukta moja, ndio hao masalafi wa kweli. Sasa wao wana mengi wameazusha ambayo ni tofauti na yale yaliyokuwa mashekhe wa zamani. Kwa hiyo masala ya majina tu, ili kuwa maizi kuwajua hawa ni watu gani, Basi sema hawa ni masalafi wapya. Wengine wanaita ghulatu tabdi, waliochupa mipaka katika kuwatia watu kwenye bidaa. Majina yako mengi tumeyataja humu ndani. Muhimu wewe wayachukia majina, chagua lile ambalo unalipenda wewe tukuite. Bas, aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.